Jamii tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu 106.2 Jack F.
Tuko hapa mjini Kwale, hapa juu ya mlima tu hivi tunapigwa kibaridi baridi. Hebu ngoja ni watafute hawa wana wazangu, watu wa kwangu ambao tulikuwa tunizungumze nao hapa ndani ya 106.2 tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala zima la uundaji wa maudhui ama almaarufu content creators. Wamekuwa katika tasnia hii waigizaji wakubwa ambao bwana tunawakubali Coast Region huku na pia tunawakubali katika bwana kila nyanja. Hivi sasa wameanza kupeta isei, wameanza kuingia kule Tanzania, wameanza kuwaletea kichwa kuuma wale wachekeshaji ambao wameitwa maarufu sana. Bwana inakuwaje? Mambo vipi? Inakuwaje Beka Ruga upande wa pili kule? Mambo vipi?
Poa poa sana bro.
Da, long time Beka, umetulia mwanangu, siku hizi unakula fresh wewe.
Kazi kazi bro, lakini tupo, ukitutafuta tunapatikana kazi.
Na hicho ndio kitu ambacho mimi nawapendea, yaani hakuna siku tunaweza kuwatafuta usiku mchana tuweze kuwakosa.
Yeah.
Na pia kwenye line tuko na Nyevu Fondo kutoka Kilifi. Dada, inakuwaje? Mambo vipi?
Mambo poa sana bro.
Siku hizi mpaka sauti imebadilika wewe.
Kwa nini? Sawa tu.
Sio kama pale zamani, sio kama pale zamani. Siku hizi inaonekana mfuko unaanza kuwa na uzito eh?
Hapana, kadri mambo yanavyokuwa makubwa ndio mengine yanazidi kushuka.
Kwa hiyo mpaka sauti nayo inashuka. Bwana, hebu naomba tuzungumzie masuala fulani. Unajua, kutokana na kuwekwa huru kwa utumiaji wa mitandao ya kijamii, hivi sasa vijana wengi wameweza kuingia katika utumiaji wa mitandao ya kijamii na wengi wamekwisha kujiingiza katika hii tasnia. Kama nyinyi waigizaji Nyevu Fondo na pia Beka Ruga, lakini hebu acha tuongee na Nyevu kwanza. Nyevu, ujijipataje pataje hivi katika tasnia hii ya uundaji maudhui almaarufu content creator?
Sijui nitasemaje, but mimi nikisema nikianza kukumbuka mambo ya content, sijui mambo ya content creators, hii ni issue ya juzi. Mambo ya content yamekuja juzi na mambo ya influencers yamekuja juzi. Kitambo tulikuwa tunajulikana kama ma-actors ama ma-actress, vitu kama hivyo, ama waigizaji.
Waigizaji, kitu kama hiyo.
Yeah. Sasa mimi 2009 hapo 2010 nilikuwa na art. Kuna movie fulani mbili tatu nilikuwa na art za Kimijikenda hizi za misituni misituni, yani za sijui nikwambieje, za kitamaduni.
Za kitamaduni hivi.
Ni movie ambayo nilikuwa nikitengeza, lakini sasa kumbuka soko la wakati huo na la saa hii liko tofauti.
Liko tofauti.
Laiti kama zamani kungelikuwa na soko kama hili ndio liko sasa hivi, walai zile filamu ambazo tulitengeza zingeuza. Nimewahi kuwa video queen, ambapo enzi zile na sasa zile ambazo nimekuwa zile video ambazo nimetengeza enzi zile, ningelikuwa basi ndo nimetengeza sahihi sahihi, ningesema imenilipa.
Imekulipa.
Unajua imenilipa kwa sababu soko sahihi liko juu kuliko kitambo. Yaani kuna vitu vingi kitambo vilikuwa vinafanyika lakini havilipi. Sasa hii unaweza fanya kitu kidogo ikakupatia pesa. Unaelewa?
Ndakufahamu. Hebu ngoja, Beka Ruga. Beka Ruga. Hivi niulize, kwani hao wasanii waigizaji wengi wetu pale mtaani wanafikiriaga hawa ni watu ambao bwana wamekosa kazi ya kufanya, ni watu ambao hawajaenda shule. Hivi hii ni ukweli ama inakuwaje Beka? Hebu tuambie bwana tujue, maana sisi tunaona mnafanyaga vituko I say.
Sanaa zamani ilikuwa na changamoto sana, lakini sasa hivi tuko kwenye mwanga sana. Sanaa ni kuna kwa wenzetu wanaoifanya kama kazi inawalipa, lakini huku kwetu watu walikuwa wanaifanya kama kazi, lakini wakati wa nyuma ilikuwa haina malipo, lakini Kwa saizi tu ni washauri vijana wenzangu, sanaa pia ni kazi, wajikite kwenye sanaa, waachane na mambo mengine madogo madogo haya kama kushika mapanga nini, wajikite kwenye sanaa na riziki ipo, mwanga upo sahihi, ili mifano wanaiona.
Mm. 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 Naona unakwepa swali Beka. Naona unakwepa swali Beka. Nauliza hivi hawa waigizaji ambao wanafanya hivi vimbwanga vyote ambavyo tunaviona, tunafurahikiaga, tunacheka.
Yeah.
Je, hawa watu ni wasomi wa kina Beka ama ni kwa sababu ya kukosa kitabu ndio maana wameingilia katika sanaa?
Yes. Amna, ndo nimekwambia sanaa mwanzo watu walikuwa wanaifanya kama wanaichukulia kama si kazi.
Ehe.
Sio kwamba eti watu hawajasoma, watu wamesoma, lakini wasanii wengi ambao tuko kwenye industry, kama tukisema kwa mfano nikikuzungumzia kama Magwaya, Magwaya ni msomi mkubwa, hata ni mwalimu kabisa, lakini bado
Ehe, hapo sasa unakuja hapo. Mm. I say. Ehe. Katika taaluma ama katika jina? Ni mwalimu taaluma?
ni mwalimu katika taaluma haswa, ni mwalimu haswa, in fact anafundisha shuleni kabisa yeah.
Eh. Wow.
Na ni mtu amesoma vizuri, lakini bado utampata anafanya sanaa. Tukiongelea watu kama kina Diki Reporter, Diki Reporter ni mwanajeshi, lakini bado anafanya mambo ya content tu.
Mm. Kwa hivyo katika akili zetu tujue hao wasanii waigizaji hawa ni wasomi, si watu hivi tu wamepurupukwa tu kwa sababu wamekosa kazi ya kufanya.
Yeah. Tuko na wasomi wengi katika hii industry yetu yenye tuko nayo hapa, tu wengi sana sana sana. Na ni Bujra Muhammad huyu wa Jimbo Media ni mtu amesomea ualimu, lakini akaachana na hayo mambo akaamua ajikite kwenye sanaa.
Asante sana. Mm.
Nafikiri unamuona alivyoswitch kuwa yeye amesomea ualimu na akawa na shule kabisa anafundisha, akaachana na hiyo kazi ajikite kwenye sanaa, kwa sababu alitaka kitu cha kujiajiri mwenyewe.
Kwa hivyo sanaa inalipa ukweli.
Sanaa inalipa ukichukulia kama kazi.
Nizungumze na Nyevu. Nyevu, uhuru wa utumiaji wa mitandao ya kijamii, je, hivi umesaidia vijana ama umewapoteza vijana?
Naam.
Kwa sababu baada ya ile kesi kupelekwa mahakamani pale ya kwamba TikTok iweze kutolewa na mahakama kusema ya kwamba iweze kuendelea na kazi zake na kuweza kuruhusu kwamba watumiaji wa TikTok wanaweza wakaitumia hapa nchini Kenya. Je, uhuru huu wa utumiaji wa mitandao ya kijamii umesaidia vijana ama umewapoteza?
Naam, kiupande wangu mimi naona kwamba mitandao inasaidia sana, si vijana peke yake.
Mm. Mhm.
Mitandao inasaidia yani vijana, wamama, wazee, watoto, yani mtu yoyote yule mwenye yani ako kwa mtandao anasaidika sana.
Mm. Mm.
Ikilinganishwa sasa hivi depression zimekuwa ni nyingi, stress ni nyingi.
True.
Unaweza kuta mtu ameshika simu yake peke yake anajichekea kwa nyumba, unaelewa?
Eh.
Mimi naipa sana support mitandao. Kiupande wangu mimi mwenyewe leo hii usingeniunganisha mimi na Beka isipokuwa ni mitandao.
Mm. Mm. I say.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namfagilia sana Beka kupitia mitandao. Nilikuwa na video nyingi sana zile zake akicheza cheza taarabu. Mimi nilikuwa napenda sana Beka na kumfuatilia nyimbo zake.
Mm, mm.
Hata nilikuwa nachukua video zake nikiposti kwa peji zangu za Facebook. Na nisingemjua Beka kama singeingia kwa mitandao nikamuona na kupenda vile vitu ambavyo yeye Beka anafanya. Ifike mahali mpaka mimi nikatamani wacha pia mimi nifungue account TikTok nami nianze kujitengezea vinyimbo. Mimi sijakuwa mkali vile kwa mambo ya kutengeneza video.
Lakini tumekutafuta kwa sababu ya huo ukali ambao tunaona yale mambo umefanya. Unajua kama mimi The Army mtoto wa kifalme hujawahi niona mahali popote na wala hata hujawahi nisikia. Ukweli uongo?
Ukweli kabisa.
Lakini imefikia mpaka imebidi nikutafute huyu Nyevu Fondo, huyu anaonyesha hivi vituko vituko vyote hivi. Unajua naingia pale naangalia yale mambo unafanya, ninacheka, mambo ya upishi upishi sijui nashindwa mwanadada huyu hii nguvu anaitoa wapi?
Nguvu inakuja pale mtandao unapokusaidia.
I say.
Wacha nikwambie kwamba mimi mtandao
Mm.
naweza sema mimi mtandao nauchukulia kama biashara.
Mhm.
Nikisema kama biashara ni nini?
Mm.
Unaona hivyo vitu ambavyo mimi napika pika nafanya nini hivyo?
Mhm.
Hivyo ndo wateja wanakuja kibandani kwangu wanakula. Yaani nisipopost wanajua sijafungua. Lakini Nionyeshe napika hivi hivi. Mimi sina wateja, wateja wangu 90% wanatoka kwa mitandao.
Karibu pia mimi The Army nikutafute nijue unapikaje, maana hizo mbwembwe zilizopo wewe, una mbwembwe mtoto wa kike wewe.
Mbwembe kama vile ambavyo Beka Ruga amesema kwamba sanaa ukichukulia kama kazi itakulipa. Maanake unafika mahali mpaka sasa hii naona hakuna venye naweza handle kazi mbili. Sasa inabidi niache moja nishike moja. Na siwezi acha sanaa. Pengine niache kazi yangu ninayoifanya nifuate sanaa, kwa sababu sanaa nayo inataka muda. Inataka uipe muda, ujue leo unafanya nini, kesho unafanya nini.
I see.
Ili kufurahisha mashabiki na kutoa content mpya mpya, ni akili kufikiria. Mimi sitakuwa na stress ya kazi alafu nifikirie kutengeza content.
True.
Kwa hivyo inabidi niache kimoja nifikirie kimoja.
Ushikilie kimoja.
Nishikilie kimoja, ya vitu kama hivyo.
Beka Ruga. Wasanii wa pwani tumekuwa tuna changamoto nyingi sana tunazozipitia, hususan katika tasnia nyingi. Unakuta kama mziki imechukua muda sana kufikia mziki kusikika na watu kukubali, hususan mziki wa Mombasa. Je, nyinyi kama wasanii ama waunda maudhui katika eneo hili letu la pwani ambao sasa hivi mmeanza kupenya kwa kasi, ni yameanza kupenya kwa kasi kweli.
Yeah.
Je, mnahisi ya kwamba mnaweza mkapokea support gani ambayo inaweza ikawasaidia kuwapeleka mbele gani? Kuwapeleka mbele sana. Je, kuna support yoyote ambayo mngeweza kutamani kuipata kutoka either kwa serikali zile zetu za county, serikali zetu kuu? Unahisi ni support gani ambayo mnafaa kupokea ili kupeleka mbele hususan sanaa yetu ya huku pwani?
Hiyo unaona hiyo brother unaosema ndio kitu tunahitaji. Tunahitaji support kutoka kwa county government zetu. Sana sana naongelea hii county government, wanahitaji watu support sana. Wao ndio watatupa thamani sisi ya kutufanya tuonekane watu muhimu zaidi. Wakati tuseme let's say kama governor amesema leo nimeita ma content creator. Unajua kile kitu kama county yote itajua, watu wote watajua yes, sasa hii ma content creator wanaenda mbele. Governor amefanya mkutano na nyinyi, amejua shida yenu, mnapitia vijana mnataka nini? Oh governor, sasa tunahitaji cameras. Governor mfano tunahitaji hiki na kile. Yani kitu kama hicho. I mean, county government ituheshimishe sisi wenyewe kama ma content creator. So zile kuna changamoto nyingi tunapitia, lakini mwisho wa siku watu tunaenda tu kutumiwa, maybe kiongozi atawahitaji wakati wa siasa tu, ukampigia kelele, then mkitoka hapo hakuna kitu. Lakini wangekuwa na tuheshimisha, nafikiri ingetuwezesha zaidi kwenda mbali zaidi.
Nyevu Fondo, kuna wakati kuna huyu jamaa mmoja ambaye ni mwigizaji sana wa filamu amekuwa akizieka, anamsahau jina lake kidogo.
Naam.
Kuna hizi movie za kizungu hizi ambazo kuna jamaa mwingine anazifanyia translation sana.
Naam.
Kuna wakati mmoja ameweza kuitwa katika mkutano wa rais, sikumbuki ilikuwa ni sherehe gani.
Afro.
DJ Afro, asante sana kwa kunisaidia.
Yes.
Aliweza kuitwa katika sherehe za kitaifa. Je, unahisi serikali zetu za kaunti ama serikali zetu za serikali kuu zinafaa kulizamia sana swala hili la kuweza kuwajali nyinyi ili ndio kuweza kuwasaidia, ama unahisi ni msaada gani zaidi serikali inaweza kuwapea ili muweze kusonga mbele katika tasnia hii ya usanii?
Mimi kitu ambacho ningesema ni kwamba kabla ufikirie kwamba serikali inafaa kusupport, wewe mwenyewe pia unafaa ujisupport.
True.
Nikisema kujisupport ni kabla mheshimiwa akutambue, inafaa wananchi wako wa karibu pia wakutambue. Ile nduru ya wananchi ndio itakufanya wewe mheshimiwa akutafute ama akuite. Ile pressure unayopatia mitandao ndio itafanya kiongozi aseme nitafutieni huyu. Akishakutafuta wewe, kwa sababu anajua wewe ni kichwa ngumu, utatafuta wale wengine.
True.
Kwa hivyo mimi ni kama huwa napenda kuambia tu watu ukweli, msing'ang'anie msaada kutoka kwa serikali ili hali wewe hata yani kufurahisha wananchi, yani hauna vile ambavyo ukitoa context moja hivi unaenda miezi mitatu watu wanasahau. Kwa hivyo mimi napenda sana, huwa napenda kuambia watu ukweli kwamba kaeni ufikirie ni kitu gani ambacho kitakufikisha kule juu.
Hapa katikati huwa ni pagumu, lakini jifanye mjinga, jifanye mtu mwelewa, kaa karibu na watu, tengeza vitu ambavyo vinafurahisha watu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wallahi bila sikufichi, mheshimiwa mwenyewe atakutafuta na atakuja kuita, kwa sababu anakuona kwamba wewe ni kioo cha jamii.
Mhm. Mm.
Content zako zinaenda mbali na kazi yako ni nzuri, video zako ziko sawa, yani unafurahisha watu.
Mm.
Mimi kusema ulo kweli, laiti mimi ningekuwa na uwezo wa kusupport mtu, kusema ulo kweli mimi ningemsupport Beka Ruga, kwa sababu Beka Ruga video zake yani ni nzuri, content zake ni nzuri.
Mm. Mm.
Mimi nafuatilia kila siku, lazima nitaangalia hata ya juzi ya chama ile ya mawoza woza, mimi kila siku naangalia mpaka najiuliza huyu dogo anatoa wapi hii akili yote hii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata mimi ningeomba sana kama hao watu wa Kwale wananisikia, wamsapoti sana huyu kijana, wampush hata mbunge wao ama gavana wao ama MCA wa area hiyo, waweze kumshika huyu kijana.
Mm. Mm.
Huyu kijana ako na talanta ile mbaya ambayo mtu wa Kwale sidhani kama ambayo kuna
Hatari.
Shukrani sana, shukrani sana Nyevu Fondo.
yeah.
Aya, kuna swali hapa nataka kabla niweze kuingiza swali la kizushi. Je, nyinyi kama content creators kutoka Mombasa, je, hebu niulize kwanza, mnajuana?
Yeah, tunajuana.
Content creators wa Mombasa mnajuana?
Tunajuana, sio wote lakini tunajuana.
Mnajuana. Je, kuna chama ambacho mko nacho kama content creators?
Yeah.
Unaona hiyo issue mimi nilikuja nikakaa, unajua mimi ni chipukizi kama ambavyo nikwambia kwamba mimi ni chipukizi kwa masuala ya TikTok.
Mm. Mhm.
Mimi hupayuka tu sana sana Facebook.
Eh. Mhm.
Lakini kuna siku nilikuja nikamit Ruby Kache, kina Mikahunda au kina Baite Baba, ambao ni watu ambao nimeweza kuona kama kina VCute.
Mm. Ehe. Ehe.
Na mimi nikawaomba nikawaambia, kwa nini sisi kama ma-influencer ama sisi TikTokers wa Kenya ama wa Pwani, kwa nini tusitafutane tukaunda group ya ma-influencers, ma content creator hawa, yani tukawa na group yetu ambalo yani tukawa na umoja wowote ambao kilichote ambacho kitakana tunasema hakiwezekani mpaka fulani fulani, hakiwezekani mpaka hiki.
Mm. Wa Pwani. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani ukikuwa na Wamalindi kama watano, ukikuwa na Wakilifi kama watano, Mombasa, yani hivyo Kwale hivyo.
Mhm. Mm.
Walai tungekuwa na grupu nzuri sana ambao hata sisi hatungeweza kuteseka. Tungechanga hata kama ni 1000 moja, tukajua Beka kuna shida ya panel ile kitu ambao watu sijui wanaweka kwa shingo, sauti kutoka bila mikwaruzano.
Mm. Mm. Mhm.
Beka na shida ya kamera, tunashikana, tunanunuliana vitu kama hivyo.
Mm.
Walai tusingetegemea serikali ije tupe support. Serikali ingeona kazi yetu tunafanya, na hao sasa ni wakati wao watupe sisi kazi, sio wakati sisi watutumie. Kwa sababu kuomba serikali kila wakati
Beka Ruga.
Yes bro.
ndio pale inarudi tunatumiwa vibaya.
Beka Ruga. Je, unahisi kunao uwezekano wa wasanii hususan ninyi waunda maudhui ama content creators ambao umeweza kuwika sana?
Yes.
Je, unahisi ya kwamba kunao uwezekano ninyi kushikana na kufanya kazi pamoja? Kwa sababu mko wengi ambao kiukweli tukiweza kuwataja sasa hivi, kuna watu kama wakina Ruby Kache. Nilikuwa nazungumza na Ruby Kache hivi tu karibuni, akawa ananiambia kidogo amekamatika kiasi, yuko katika safari anaelekea mahali na ikawa ni ngumu kuweza kupatana na yeye. Na pia wakina Magbaya ndani nilikuwa najaribu kuzungumza na wao, kidogo tu siwezi kuweza kuwapata kuweza kuweka katika hii conference tukazungumza. Je, unahisi ya kwamba nyinyi mna uwezo wa kushikana pamoja na mkaweza kufanya kazi pamoja, pasipo kuangalia huyu anatoka wapi, huyu anatoka vipi na vipi?
Uwezekano upo. Unajua kushirikiana bro huwa ni sisi wenyewe na upendo.
Mm.
Upendo ukiwa mwingi basi inakuwa rahisi sana nyinyi kufanya kazi pamoja. Kwa mfano mimi bro, mtu ambaye naweza kuambia sijafanya naye kazi pengine ni kama Nyevu hivi.
I see. Nyevu Fondo.
Tumepatana kwenye mitandao lakini hatujawahi kukutana ile face to face tukafanya kazi, lakini kina Magwaya, kina Ruby Kache na wote hao ni Wagiriama, mimi ni Mdigo, tumefanya kazi pamoja.
Mhm.
Au kina Mikaunda anaosema, kina Zakunona, tumefanya kazi pamoja, kina Timasi, wote tumefanya kazi pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mkiwa na upendo nyinyi wenyewe na msanii mwenyewe akiwa anajichanganya changanya na wenzake, basi inakuwa rahisi. Na ni vizuri sana watu kufanya kazi pamoja, kwa sababu mimi nikifanya kazi na Ruby Kache, mashabiki wa Ruby Kache wataniona, na Ruby Kache akifanya kazi na mimi, na yeye ataonekana na mashabiki zangu.
Kabisa.
Alafu we Nyevu Fondo, huyu Magwaya shemegi yetu amenakuaje?
Naam.
Maana umetikisa.
Sikia mbea.
Alikuwa anasubiria hapo Beka. Beka alikuwa anasubiria huo umbea.
Wewe hebu tuambie Nyevu bwana, tuweke wazi nawe, tuweke wazi.
Yaani mtu wa kicheko. Hapana, hakuna kitu.
Tuweke wazi live kwenye redio. Hata mimi nataka kusikia hiyo.
Alafu ujue Magwaya anakusikia.
Hapana, Magwaya si shemeji yenu. Sema ni mtu tu ambaye alikuja akagundua talanta yangu na akaamua kunipa support ya kimtandao pia.
I say.
Yeah.
Unajua nyinyi mmekuwa na vitimbi I say huku mitandaoni. Wakati mwingine mimi The Army huwa naangalia hii mitandao na hizi video mnafanya, alafu nashindwa kuelewa jamani, haya maneno hivi inakuwaje hivi? Ndio maana wakati mwingine napenda nataka tu kiuchokozi tu nijue I say.
Nikuulize, ushawahi kuchinja kuku?
Niulize. Kuchinja, nishawahi chinja kuku.
Sasa kuchinja kuku kwa Waislamu na Wakristo kuna tofauti, kwa sababu Mkristo akichinja kuku anamwacha na kichwa, lakini Muislamu akichinja kuku anakisha kile kichwa amekata kabisa.
Ukweli? Ehe, ukweli. Amekitoa kabisa.
Na pesa mitandao iko hivyo, ukishaanzisha kitu kisha unakimaliza. Na kama ilikuwa mumeanza mkisema wewe ni mke na mume, inabidi iende hivyo. Wakati mwingine inabidi hata mkisi, mnafanya vitu ambavyo hata sivyo, mnatembea kivyovyote, yani ili mradi tu watu yani unaumisha watu vichwa. Kila siku wanafaa kufuatilie Magwaya na Nyevu, Magwaya na Nyevu, Loa na hivi, yani hivyo. Yani sasa watu unawajaza kichwa kama vile Beka Ruga na Kibz walivyotudanganya tukidhani wanaoana, kumbe ilikuwa ni movie bana. Mimi niliumia.
Nyevu ulikata kichwa kabisa ama uliacha kichwa chake kikining'inia?
Hiyo kitu iliniuma. Hiyo kitu mimi mimi nafuatilia mpaka nachukua mapicha naandika Facebook kule congratulations, kumbe hata ni kipindi wanafanya, imagine.
Rebeka. Rebeka.
Yes.
Nakusikia unacheka kwa chini. Nilikuwa nauliza Nyevu, kichwa alikikata kabisa ama likiacha kikining'inia?
Hata mimi nataka ajibu yeye nani, anazunguka zunguka.
Hilo tulikikata. Mimi ni Muislamu jamani, sina
Ai, hapo mshaniweza leo aisee. Nyinyi kweli wachekeshaji aisee. Beka Ruga.
Yes bro.
Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinapatana hususan tunapoangalia town yetu ya Mombasa, Likoni, Ukunda kule kumekuwa na magenge ya vijana wengi ambao wamekuwa wakisumbua wananchi, wakisumbua wapita njia, na watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na haya magenge yanayojitokeza. Hivi wewe ushauri wako kwa hawa vijana unaweza ukawashauri vipi? Kwa sababu haya mambo yote yanaweza kuwa yanasababishwa ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira na changamoto nyingine nyingi ambazo zinawapitia vijana. Hivi ushauri wako ni gani wewe kama muunda maudhui ambaye kwa sasa wengi wameweza kukufahamu, kwa kina The Army tumeweza kukutafuta pasipo wewe mwenyewe kujua?
Kwa kweli bwana, it's so sad yani kuona vijana wadogo wadogo sana wanapotea dunia hii ya leo.
Mm.
Vijana ambao ndio nguvu kazi, ndio wajenga taifa, lakini wanapotea kiholela holela tu kwa tamaa za migokaa.
Mm.
Vijana, na ni washauri tu vijana wadogo wenzangu, tuacheni haya mambo ya kukaa maskani sana, tujitafute vijana.
Mm.
Mzazi wako amekuzaa, amekulea na shida, inakuwaje sasa uje ushike panga umwache mzazi wako akilia miaka na miaka?
Mm. Mm.
Mtu anakufa na miaka 14 kwa sababu tu aliibia mtu akashikwa akauliwa.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, maisha ni matamu na kuna maisha makubwa sana endapo ukiamua we mwenyewe.
Mm.
Kuna kazi nyingi sana, kuna mijengo, kuna hivi sasa hivi unaweza kuamua mimi hata nitumie simu yangu tu nichekeshe watu na bado ukajulikana ukapata riziki yako.
Mm.
Mtu anakuita kwenye tangazo, kuna endorsements zinatoka hizi za dola nini na nini, watu mnapata.
I see. Mm.
Kwa hiyo vijana, tuache haya mambo, tuache haya mambo. Mnafanya dada zenu wanakosa usalama kabisa, mtu kurauka ni shida.
True. True.
Yani inauma sana bro. Nakumbuka last week niliitwa Diani police station, waliniita pale, ilikuwa wananiongelesha kuhusu hivyo hivyo vitu, wakaniambia kuna vijana hapa, wakanionyesha vijana hapo kama unawajua.
Mm.
Mimi nikamwambia hao vijana siwajui,
Mhm.
mimi hao vijana siwajui. Akaniambia sisi tunataka utusaidie vijana kama hao, ukiwaona hao vijana yani hao ndio wamesababisha usalama umekuwa duni kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo vijana kama hao ukiwaona, kwa sababu wewe ni mtu unazunguka zunguka nini, tunahitaji vijana kama hawa wakamatwe. Na sasa hii kumetolewa hiyo sijui ndio Shoot and kill, shoot to kill.
Mm. Mm.
Yaani vijana kama hao wakipatikana unaangushwa hapo hapo kama mbele ya mama yako ni ya baba yako. Sasa unafikiri hali kama hiyo si nzuri kwa kweli. So vijana waache hayo mambo kabisa. Vijana wajiajiri, sio lazima kuajiriwa. Serikali yetu kuna mambo yamekuwa magumu ndio, lakini tuna matumaini mambo yatabadilika. Kwa hiyo vijana tunaweza tukajiajiri si wenyewe, ukaamua hata kuuza njugu zako, utapata riziki yako.
Mm.
Hakuna haja ushikie mtu panga wala uendeleze mambo sijui ya kiolelaolela. Amka asubuhi, nenda zako kazini, ukabangaize jioni, rudi nyumbani, wewe tulie. Lakini mtu anaamka saa 5 anakimbilia maskani, anangoja Beka Ruga akipita, bro, sijui nisaidie shilingi 50.
Mm.
So fresh. Lakini
Ruby Kache. Nyinyi
Nyevu Fondo.
kunradhi, Nyevu Fondo.
Naam.
Unajua nimetafuta sana dada yako Ruby kidogo nimemkosa na nilikuwa yuko akilini niweze kuzungumza naye. Okay, tuachane na hilo. Nyinyi kama content creators na kuna hii changamoto ya hawa vijana wadogo wamejiingiza katika masuala ya utovu wa usalama.
Naam. Naam.
Nyinyi kama content creators mnahisi ya kwamba ni kitu gani kinaweza kikafanywa ama ni nini mnaweza mkafanya nyinyi kama content creators mkaweza kusaidia hii hali?
Mimi kitu ambacho ningeweza kusema hapa ni kusaidiana.
Mm. Mhm.
Kusaidiana inakuja hivi: serikali, wazazi na watoto wao.
Mhm. Mhm.
Serikali, mzazi na watoto.
Mhm.
Unajua, wacha nikwambie, enzi za baba zetu ama hata enzi zangu mimi nikinukia, kulikuwa kuna kama vile ikifika jioni mnaitwa na babu yenu, anawaketisha chini, anawapatia story.
Mm. Mm. Mm.
Zilikuwa zinaitwaje? Zilikuwa zinaitwaje hizo story?
Ngano.
Ngano, Anawapatia hadithi mpaka mnasinzia, mnalala.
Mm. Mhm.
Hakukuwa na mambo ya mitandao, hakukuwa na mambo ya DJ Afro, hakukuwa yani.
Mm.
Sasa hivi vitu vingi vimepitia kwa hizi filamu, mtu anaona naibia mtu anapata pesa.
Mm.
Hakuna mzazi sahihi ako na wakati wa kumketisha mtoto wake na kumfunza kuhusu maisha, kwa sababu anaona mtoto wake akishafika miaka 17 anafikiri tayari ashakuwa mwanamume.
Mm. Ukweli.
Kuna vijana sasa miaka 14 wanapiga bajaji, kitu ambacho hicho sio sawa.
Mm. Ukweli.
Lakini utakuta wengi wanafanya hivyo kwa sababu nyumbani hakuna mlo, nyumbani hakuna chakula, anatafuta riziki yake angalau apate tonge.
True. Mm.
Kijana ameenda shule, akirudi nyumbani anapata chakula hakuna, maana anaambia sio kapiga bajaji huko wenzako wanatafuta wanafanya kazi, wewe unakuja kuniitisha sima, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi naona hapa tuwe na ushirikiano, sisi wazazi, watoto wale bado ni wote tumewazaa sisi.
True.
Unaweza kukaa na mwanao ukaongea naye vizuri kwa upole.
True.
Wale ni watoto wanapenda uongeleshwe kwa usikivu na upole.
Mm. Mm.
Wao mwambie mwanao, mwanangu, hii ni dunia. Dunia iko na mambo mengi sana ambayo ukifunga macho unayaona mazuri na ukifungua macho bado unayaona mazuri vile vile.
Mm. Mm.
Maisha haya ni matamu lakini ni mafupi.
Ukweli.
Ufupi wake utasababisha wewe mwenyewe kwa sababu ya kujiingiza kwa magenge ambayo wewe yatakukatisha maisha yako kwa haraka sana.
Mm. True.
Kuna vijana, kuna hizi nguo zimetoka hizi za galigali, mamake hana uwezo.
Mm.
Kijana anataka kuvaa nguo kama hizo, apate hizo sports za white, apate na kakoba kakufunga hapa mbele, apate na tumio, vitu kama hivyo.
Mm.
Unakuta yaani mimi naona vijana wengi ambao wanafanya hivyo vitu, wengi sana familia zao ambazo hazina uwezo.
Ukweli.
Mamako ana hustle kukufundisha wewe, anakupatia elimu akidhani kwamba hiyo ndo kitu cha msingi ambacho wewe unahitaji.
Ndio Mm.
Kumbe wewe hata huhitaji elimu, unahitaji kukata watu mapanga, ambacho sio kitu kizuri.
Ukweli.
Wazazi, naomba sana wazazi tukae tuongee na watoto wetu.
Mm.
Tukishaongea na watoto, ukimwona hakusikizi, mpeleke polisi, mpeleke polisi, polisi naye akusaidie, amwelezee mtoto.
Wewe mwenyewe. Mm. Mm.
Lakini wewe kila kitu akikuletea 200 wewe unachukua, 500 unachukua, unasema mwanangu ameleta, hujui pesa ameitoa wapi mtoto mdogo. Kwa hivyo mimi ushirikiano wenye uko hapa peke yake sio kuongea na vijana tu.
Mm.
Ushirikiano uko hapa ni watu watatu: mzazi, askari na mtoto mwenyewe.
Tukimaliza mazungumzo yetu, asante sana kwa sababu umekuwa na muda mzuri sana wa kuweza kuzungumza na I say hii ndio mambo tunayoyahitaji kama jamii tunaposhikana, ndugu wakubwa, ndugu wadogo na pia wale marika tuweze kuzungumza nao.
Na
Nyevu Fondo, Hivi endapo mtu ako na tangazo la kwake ama anakuhitaji kwa ajili ya harusi yake, anaweza akakupata?
Naam.
Na je, kuko na gharama yoyote ambayo ya kima kinachojulikana ama inakuwaje hivi? Mtu anapoendaji kukutafuta na kutafutaje vipi?
Mimi mtu endapo atanihitaji, sasa unajua ikija ni upande wa biashara, sijawahi fanya biashara kama hizo. Lakini katika roho yangu, yani na imani kwamba kuna siku nitakuja nishike kipaza sauti mahali na niweze kuendesha shughuli ya mtu ama watu. Hiyo ni moja kati ya ndoto yangu. Kwa hivyo mimi huwa nasema nachukua chochote kile ambacho mtu atanipatia.
Na
Sina kiwango maalum cha kusema ati hiki ni kiwango fulani mpaka ndo niende ama hiki mpaka hiki. Mtu akina mimi hata mbali na hiyo kutangaza, bado mimi bado ni mpishi. Mtu akikosa kunipatia kazi ya kutangaza, bado akinipa ya upishi pia nitashukuru.
Bado ni uwe fresh tu kwa sababu
Kwa hivyo sijafika kile kiwango cha kina Beka cha kuweka maximum ama minimum. Sijafika huko mahali ya kufanya ati hii sitafanya mpaka hii ama hii sitafanya mpaka hii. Mimi kwa sasa hii sina kiwango chochote ambacho naweza wekea mtu.
Beka Ruga
Yes bro.
bro, kuna kiwango ambacho mtu anapoendapo anakuhitaji aweze kukikamilisha, aweze kukiweka ama vipi?
Ya viwango tuko navyo, inategemea na shughuli yenyewe, lakini
Haya, haina mambo. Na endapo mtu anaweza kuwatafuta anapoweza kuwahitaji kwa sababu ya shughuli fulani, wanaweza kuwatafuta kwa njia gani? Nyevu Fondo.
Mimi pale kwa TikTok yangu nimeweka namba yangu ya simu, akinitaka mtu atanipata pale, search Nyevu Fondo pale ataipata.
Okay.
Hata kwa Facebook pia namba yangu iko pale, mtu atanipata pale, tutazungumza.
Okay. Na rafiki yangu Beka vipi kule?
Mimi katika sisi ma content creator, hakuna content creator ambaye kupatikana yuko rahisi kama mimi. Kwanza mimi natumia namba moja, alafu hii namba yangu nimeweka public kila mahali. Hakuna mtandao wangu wa kijamii ambao hauna contact zangu. Ukifika pale TikTok kwenye bio yangu pale nimeweka namba yangu ili kuinteract na mashabiki zangu, I mean na kibiashara kama hivyo. Kwenye mtandao wa Facebook pia nimeweka namba yangu hivyo hivyo. Ukifika kwenye bio pale namba yangu utaipata, basi inakuwa ni rahisi kunicheki. Na ndio namba yangu ninayotumia kwenye social media za WhatsApp kila mahali.
Okay, mimi nimeshukuru sana kuweza kunipa muda mwingi sana huu wa kuweza kuzungumza nanyi na kuweza kuwashauri vijana na pia kuweza bwana kuwafanya watu kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujifunza mengi kutoka kwenu. Niseme tu bwana, thanks big sana wadogo nyinyi wakubwa, sijui nyinyi wakubwa zangu wadogo zangu, lakini mimi mkubwa wenu inabidi mniheshimu wakati mwingine.
Wakubwa zako, wakubwa zako, wakubwa zako.
Mimi
Wewe mkubwa ni wewe, wewe usinizeeshe baba, wewe mkubwa ni wewe.
Nasikia huyu mtoto hakika na mbwembwe huyu, wewe nimekwambia Beka huyu. Unasikia ameanza kukataa tayari. Wewe mimi nitakutafuta, wewe Nyevu mimi nitakutafuta nikuone, alafu nitangaze harusi kama Magbaya kama itawezekana ama vipi.
Inshallah, tembee uzima.
Haina mambo, pamoja sana. Amekuwa Beka Ruga na Nyevu Fondo ambaye tulikuwa tunazungumza na yeye.
Sawa, shukrani sana.